Ni kwamba ni lazima tuendelee kuimarisha ufuatiliaji na usimamizi wa miradi. Ufuatiliaji kwa maana ya kujua kila hatua tuliyoipanga imefikia level gani, nani anafanya nini, tumefanikiwa kwa kiwango gani na tuna changamoto gani.
Ni mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James akiwa katika ziara ya kikazi ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika jimbo la Mufindi Kusini, hususan katika sekta za elimu na afya, ambapo katika ziara hiyo ametembelea na kukagua ujenzi wa madarasa katika shule za msingi mbalimbali na baadaye kukagua kituo cha afya Makungu, ambapo ametoa maelekezo ya jumla kwa watendaji na wasimamizi wa miradi hiyo.
Kusisitiza umuhimu wa idara kubwa tatu kuimarisha mahusiano ya kitendaji ili kupunguza changamoto ambazo zinakabili miradi yetu. Eneo la kwanza ni idara ya ugavi. Ni lazima watu wa ugavi mfanye wajibu wenu vizuri, hasa katika eneo la manunuzi, ili miradi ianze kwa wakati kwa kuwa na vifaa ambavyo vinatakiwa kupatikana na kuwapata wazabuni kwa wakati. Lakini eneo la pili ni eneo la ofisi ya majenzi, kwa maana ya mhandisi. Mhandisi akipata vifaa kwa wakati, taratibu za manunuzi zikifanyika kwa wakati, maana yake na yeye kazi yake ataifanya kwa wakati na ataifanya kwa ubora, kwa sababu kila kifaa kinachotakiwa kwenye BOQ na schedule of material kinapatikana. Lakini eneo la tatu ni user department, idara ambayo ndio msimamizi wa mradi husika. Kwa mfano, kama tunashughulika na zahanati, tunategemea kumuona DMO na watu wake wakihangaika kila siku kuhakikisha mradi huu unakamilika.
Kheri James amesisitiza dhamira ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha miradi ya maendeleo inakamilika kwa wakati na kwa ubora unaokubalika na inaleta tija halisi kwa wananchi.
Katika upande wa miradi ya afya hapa Makungu tumekuja kutembelea kituo hiki ambacho ni kituo cha kipekee kwa sababu kimekuja kutatua changamoto ya muda mrefu sana. Wananchi wa hapa Makungu walikuwa wanafuata huduma za afya mbali zaidi ya kilomita 30 kutoka hapa tulipo. Lakini kwa uwepo wa kituo hiki maana yake sasa watakuwa na huduma za uhakika. Na hasa changamoto ya uhifadhi wa mwili, ambapo ilikuwa mtu akifariki hapa uhifadhi wa mwili ulikuwa ni changamoto kweli kweli. Lakini serikali ikaona ifanye maamuzi ya kuhakikisha tunajenga kituo ambacho kina huduma zote za msingi ambazo zitasababisha wananchi wa eneo hili wanabaki maeneo haya haya na wanapata huduma zote.
Aidha, mkuu wa mkoa akiwa katika miradi hiyo amepokea taarifa kuhusu hali ya utekelezaji wa miradi hiyo.
Kupatikana kwa madarasa haya matatu na matundu 11 ya vyoo kutasaidia kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia katika shule ya msingi Kilongo, hivyo kuinua kiwango cha ufaulu na ubora wa elimu.
Katika kutekeleza mradi huu, changamoto iliyotukabili ni wazabuni kutojitokeza kwa wakati kuomba tenda baada ya kutangazwa, hivyo kulazimika kutangaza tena tenda hizo zaidi ya mara moja, hali iliyosababisha kupoteza muda wa utekelezaji wa mradi.
Kuhusu changamoto zinazosababisha baadhi ya miradi kukwama na kuchelewa, likatolewa ufafanuzi na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi Mashaka Mfaume.
Tulikuwa na afisa manunuzi kidogo alikuwa yuko slow sana. Na huyo afisa manunuzi kama nakumbuka yule alikuwa anaharibu kule Iringa. Wakatuletea sisi hapa. Na hapa akafanya madudu mengi sana. Mpaka mimi niliamua kuinuka kwenda ofisi ya Lasi na kwenda kwa katibu mkuu kumuomba, huyu mtu ananiangusha. Mufindi tuna historia ya kumaliza miradi mapema na mizuri. Lakini kipindi chake tumekwama sana. Katibu mkuu akanisikiliza, juzi ameniletea afisa manunuzi mwingine na yule amemtoa. Na cheo yenyewe amemnyang'anya kabisa. Kwa hiyo sasa hivi naamini tutakuwa na spidi mzuri baada ya kupata afisa manunuzi mwingine.
Kutoka hapa wilayani Mufindi mkoani Iringa, mimi ni Agustino Kihombo wa Clouds TV.